Unaangalia Juu Media.
Mheshimiwa Rais, ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi imeahidi kutoa ajira milioni 3 kwa Tanzania bara na 300,000 kwa Zanzibar. Hakuna sekta itakayotuwezesha kufanya hayo zaidi ya hii sekta ya kilimo. Kwa hivyo napenda kuchukua fursa hii kwa mara nyingine tena kukushukuru sana kwa wazo hili zuri la kuifungua nchi yetu katika eneo au sekta ya kilimo na kuvutia uwekezaji katika eneo hilo. Sisi kule Zanzibar watu wetu wengi wameajiriwa au wamejiajiri katika eneo la uvuvi na ukulima wa mwani. Na kwa upande wa ukulima wa mwani, karibu 90% wanaofanya kazi hiyo ni wanawake. Kwa hivyo tutakuwa tayari kuja kuonyesha fursa nyingi tulizokuwa nazo katika eneo la kilimo na ukulima wa mwani pamoja na uvuvi kwa Zanzibar. Sekta hii bila shaka itatuwezesha kuajiri watu wengi kama nilivyosema awali, na hususan vijana wetu na wanawake. Leo tunapozungumza tuna vijana wengi sana, wengine wanaoshindwa kuendelea na vyuo vikuu, lakini wengi ambao wanamaliza vyuo vikuu hawana ajira. Tuna imani kwamba uwekezaji katika sekta hii utaweza kutoa ajira nyingi kwa wote hawa vijana ambao kwa sasa wengi wao hawajaweza kujiajiri kikamilifu. Mheshimiwa Rais, nchi yetu ina fursa kubwa ya uwekezaji katika sekta ya kilimo. Kwa hivyo ni matumaini yetu kuwa mkutano huu utatoa nafasi nzuri ya kuzifafanua kwa kina fursa hizi kwa dunia na kuvutia uwekezaji. Jambo la pili ni pongezi. Mheshimiwa Rais, tunakupongeza kwa sababu kuwepo kwa mkutano huu katika nchi yetu kunadhihirisha utashi na dhamira ulionayo ya kumkomboa mwananchi wa Tanzania kwa kutengeneza ajira miongoni mwa vijana na wanawake katika sekta ya kilimo. Hatua hiyo ni namna bora ya kuzitumia rasilimali mbalimbali alizotujalia Mwenyezi Mungu, zikiwemo utajiri wa ardhi kubwa tuliyokuwa nayo yenye rutuba pamoja na mifugo mingi. Hatuna shaka kwamba mkutano huo utafungua fursa nyingi za uwekezaji katika sekta ya kilimo na hivyo kutoa ajira nyingi kwa wananchi wetu kupitia kilimo cha mkataba na fursa za masoko ya bidhaa watakazokuwa wanazalisha.
Hakuna maisha kama hakuna chakula. Hakuna maendeleo kama hakuna chakula. Hakuna amani kama hakuna chakula. Au unasemaje Dr. Mwinyi? Watanzania wanatakiwa kujua, tunatakiwa kwenda kuwaeleza huyo ndio Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mungu mbariki, bariki serikali yake, bariki viongozi wote wa Tanzania. Hakuna maisha.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele kusubscribe chaneli yetu ya Juu Media.